Huku kuna mambo ambayo kila mtu ana uwezo wa kuyasikia, aliyeko kwenye ndoa, ambaye hayuko kwenye ndoa, anatakiwa kuyasikia, anatakiwa kuyajua, kwa sababu ndiyo msingi muhimu sana wa mtu akiwa ndani ya ndoa na anapokuwa anajiandaa kuingia kwenye ndoa. Mungu alipanga ndoa iongozwe na mambo makubwa mawili, alafu ikisindikizwa na jambo la tatu. Ukikosa haya mambo mawili, ndoa yako itakwama, itafeli. Na kukwama kwa ndoa yako maana yake umekwama kwenye maisha yako ya kila siku, kwa sababu hili eneo linabeba mambo mengi, kama nilivyokuambia, linabeba mambo mengi, sio jambo moja tu, linabeba mambo mengi. Ukiijua vizuri ndoa, tulisema kwa wale waliokuwepo, ndio maana nisema tutarudia, lakini utaelewa tu. Ndio msingi wa uchumi mzuri hapa. Hapa kwenye ndoa ndipo palipo na msingi wa uchumi mzuri. Lakini pia hapa ndipo palipo na msingi wa utumishi mzuri. Utumishi wowote mzuri alionao mtu, msingi wake ni hapa. Ni hapa. Hakuna mtumishi yoyote ule mzuri ambaye ameamua kuharibu ndoa yake kwa maksudi, unless otherwise mwenzake aharibu hiyo ndoa kwa kutokujua, kwa kutokupenda, lakini sio yeye mwenyewe aamue kuharibu ndoa kwa maksudi, alafu aamini kwamba huduma yake itakuwa nzuri na itaenda mbali. Ni uongo. Ana uwezo wa kutumika kwa muda, lakini atakwama tu. Atakwama tu. Kwa hili eneo ndio msingi, ndio msingi wa mambo yote mazuri ambayo tunayahitaji. Na ndio maana ili hili eneo liweze kwenda vizuri, lazima hizi hekima tatu, hizi mbili ikiongezwa, ikifunikwa na hii ya tatu, ni muhimu sana. Hekima ya kwanza, jambo la kwanza tunasema inaongozwa na mambo makubwa mawili na la tatu linafunika. Ya kwanza ni hekima. Ya kwanza ni hekima. Kuna hekima ya kuendesha ndoa. Kuna hekima special ya kuendesha ndoa. Unaweza ukawa na hekima nyingi huko nje, hekima ya uchumi ukawa nayo, ukasimama ukawafundisha watu ujasiriamali, ukawafundisha watu ufundi, ukawafundisha watu kilimo kizuri, ukawafundisha. Hizo zote ni hekima. Hizo zote ni hekima. Lakini ukakosa hekima ya hili eneo la ndoa, na ni janga kubwa sana. Na ni janga kubwa sana. Lakini jambo la pili, ndoa inaendeshwa kwa maarifa. Kwa ya kwanza ni hekima, lazima uwe na hekima ya kuendesha ndoa. Ipo hekima inayoongoza ndoa. Ipo hekima inayoongoza ndoa. Lakini la pili ni maarifa. Ndoa pasipo maarifa, hiyo ndoa ni disaster. Yaani tunasema hiyo ndoa yani ni kifo cha mtu. Ndoa pasipo maarifa ni kifo cha mtu. Na kwa sababu vifo vingi vinavyotokea, vingi kwa walioko kwenye ndoa, vingi sana vinachangiwa na yale yanayotokea kwenye ndoa. Sasa huwezi kuyaona moja kwa moja, na wala hatuwezi kumkamata huyu mwanaume au mwanamke kwamba amehusika huyu mke wake au mume wake kufa, lakini ni kwa sababu haya mambo yanachangiwa kidogo kidogo. Na kwa sababu kufa kwa mtu huwa hafi mara moja tu, ni kidogo kidogo. Mtu huwa anakufa kidogo kidogo. Mauti na kawaida ya kutafuna kidogo kidogo mpaka imemmaliza huyo mtu. Kwa hiyo hili eneo mojawapo hili, usipokuwa na maarifa, ukaolewa ukaoa, unakikimbilia kifo chako mwenyewe, cha kimwili na cha kiroho. Narudia tena, ukikimbilia kwenye ndoa, hauna maarifa ya namna ya kuendesha ndoa yako, unakikimbilia kifo chako wewe mwenyewe kwa spidi isiyo ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nyinyi mmeona mnapoangalia kwenye mitandao, mnaposoma, mnapojifunza kwamba wanaume wanakufa haraka kuliko wanawake. Sasa kuna watu wamefanya hizo research, uchunguzi wa kutaka kujua kwa nini. Sasa imaanishi kwamba huyu mwanaume ndo anakorofishwa sana ndio maana anakufa haraka kuliko mwanamke. Tumetofautiana uwezo. Ndio kuna mambo huku ndani tutayasema. Haleluya. Tumetofautiana uwezo. Kuna namna mwanamke Ana uwezo akahendo kwa kiwango fulani, lakini sio mwanaume. Wanaume wengi sana wanakufa kwa sababu ya ndoa zao. Nimekwambia huwezi kujua kwamba ni ndoa kwa sababu utakachokiona kilichomuua ni pressure, utakachokiona kilichomuua ni ajali ya kawaida, utakachomuona kilichomuua ni malaria, sijui ni vidonda vya tumbo, sijui ni kansa, sijui ni nini. Lakini ukijaribu kuchunguza kwa undani zaidi, hili eneo ni chanzo mojawapo. Kwa tutayasema yote utayaona. Sio tu ugomvi kwenye ndoa, lakini kile ambacho adui shetani anawekeza kwenye hili eneo. Ndio maana unahitaji maarifa. Na katika yote sasa haya, cha tatu, maombi. Unahitaji maombi. Maombi kuiombea ndoa yako. Maana yake ni kwamba unahitaji kwanza hayo mawili juu niliyoyasema, alafu ndipo uombe. Vinginevyo kama umeamua tu kwenda na maombi, maana yake uwe unaomba hivi viwili juu, hapo sawa. Kama umeamua kwenda na maombi tu kwenye ndoa yako, kama umeamua kuibeba ndoa yako kwa maombi tu peke yake, basi ambacho unatakiwa kuwa unakiomba sana kwenye ndoa yako, basi omba hivyo viwili juu, iwe hivyo. Lakini sio baba lete amani kwenye ndoa, lete amani kwenye ndoa. Haiwagi hivyo. Haiwagi hivyo. Na ndio maana wewe ni shahidi yangu, umeombaga sana hayo maombi na hayajalipa. Na sio kwa sababu Mungu hasikii, na sio kwa sababu huyu mwanaume ni mkorofi sana hasikiagi maombi, huyu mwanamke ni mkorofi sana hasikiagi maombi. No, kwa sababu maombi peke yake haiwezi kutengeneza ndoa hata siku moja. Haleluya. Ndio maana yale maombi ambayo tunapeleka kwa watumishi yale, iombee ndoa yangu, iombee ndoa yangu, iombee ndoa yangu, hayasaidii sana. Hayasaidii sana. Kwa ukikosa hayo, ukikosa hekima ya kuendesha ndoa yako, hekima ya kuendesha ndoa yako, tutaona hekima ni nini. Ndoa haiwezi kwenda hata ukiomba sana. Omba sana alafu kosa hekima ya kuendesha ndoa yako, utafeli. Omba sana, funga na kufunga kwa ajili ya ndoa yako, lakini huna maarifa, kwa sababu hili ni eneo linahitaji maarifa ya hali ya juu sana. Kama unahitaji maarifa, nifanyeje ili niwekeze nipate fedha? Basi kwenye ndoa kunahitaji maarifa zaidi. Ndio maana maombi unapoanza kuomba, unaposema sasa nataka niwekeze kwenye maombi, maombi yako yawe unamuomba Mungu haya mambo mawili huku juu, kwamba nisaidie nipate hekima namna ya kuendesha ndoa yangu, nisaidie nipate maarifa namna ya kuendesha ndoa yangu. Na Mungu atakapoanza kukufunulia hayo, utakapoyaweka kwenye matendo, yatakuletea matokeo. Haleluya. Ziko hekima nyingi sana ambazo tukizielewa kwenye ndoa, ziko hekima nyingi sana ambazo tukizielewa kwenye ndoa zitasaidia sana kuzijenga vizuri ndoa zetu. Kwa hiyo mimi sikufundishi hapa somo la ndoa ili uwe na amani kwenye ndoa na utulivu, sio hilo. Kuwa na amani na utulivu kwenye ndoa alafu hamliishi kusudi la Mungu haina maana. Ndio maana kuna wapagani wengi wana utulivu sana kwenye ndoa zao. Sasa wewe hauhitaji tu utulivu. Utulivu ni muhimu, lakini hicho sio kitu mama unachokitafuta. Sio kitu mama unachokitafuta. Kitu mama unachokitafuta ni kwamba ndoa yako iweze kutimiza kile ambacho imekusudiwa na Mungu kukitimiza. Wale ambao tulianza nao, unakumbuka nilikwambia ndoa sio tukio la mume na mke kukubaliana kuoana. Nilikueleza, nilisema ndoa ni roho. Ni roho ambaye tuna uwezo wa kumhuzunisha na tuna uwezo wa kumfurahisha. Tulisoma na maandiko kwa wale waliokuwepo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kule ndani kuna makusudi ambayo Mungu ameyaweka, aliyoyakusudia yapite kupitia ndoa, ambayo sisi tunatumia nguvu kubwa sana kuzivuruga ndoa zetu, na inasababisha hayo makusudi yashindwe kupita. Ndio maana nimekueleza, nimesema kuomba tu amani, lakini huna mpango wa kuruhusu Mungu afanye anachotaka kufanya kupitia ndoa yako. Ndio maana kuna wakati tunaona kama vile Mungu hasikii maombi yetu. Mimi nakuhakikishia mtu wa Mungu, mimi ni shahidi wa kwanza. Nataka nikuonyeshe kwamba Mungu huwa anajibu maombi yetu. Mungu huwa anajibu maombi yetu. Ukikosa hizi vitu viwili hivi nilivyovisema, kila siku utaiona ndoa yako mbaya, utamuona mke wako mbaya, utamuona mume wako mbaya, Kwa nini? Kwa sababu adui pia amewekeza sana kwenye hili eneo. Na sio watu wote walioko kwenye ndoa wanamuonaga shetani kwenye ndoa zao. Sio rahisi sana kumuona shetani kwenye ndoa yako wakati unamuona anayekufanyia mabaya ni mume wako. Wakati unaona aliyetoka nje ya ndoa ni mume wako, alafu umuone shetani. Sio rahisi sana kumuona shetani kwenye ndoa yako wakati unaona mke wako amefanya kitu fulani kinakuumiza kabisa, amefanya hapa kwa macho yako na masikio yako umesikia, alafu ukamuona shetani. Ndio maana haya mavita tunapigwaga kweli kweli. Sisi ni wazuri sana kwenye madhabahu. Tuna uwezo wa kuhisi na kujua kwamba kwenye madhabahu hii hebu shetani amevamia. Yaani naweza nikawa nimesimama hapa ninahubiri hata sijajua chochote. Lakini huku kuna Mkristo mmoja amekaa, alafu akajua kabisa mtumishi hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Hapa shetani amevamia, amefanya 1 2 3. Atamsemesha mwenzake, hebu tumuombee mtumishi, kuna kitu hakijakaa 1 2. Yaani ana uwezo wa kumuona shetani kirahisi sana madhabahuni, lakini sio kwenye ndoa yake. Na ndio maana sasa mara nyingi sana tunapoletewa mashauri ya ndoa tusaidie kuyatatua, unaanza kulifuatilia kabisa, unaona sasa shetani si ndiye alianzia pale. Kwa nini huyu mpendwa aliyeokoka hakumuona shetani kwamba alianzia pale, akaja hapa, akaja hapa? Kwa nini? Yeye anayemuona ni Johnny, yani Johnny, yani Baba Dani, yani Mama Frenki, yani Mama Magdalena. Hawezi kumuona shetani mahali anapoingilia. Hawezi kumuona. Kwa hiyo unahitaji hizi hekima, hizi hekima na maarifa. Hekima hizi zinakusaidia kujua, okay, huyu ni shetani hapa, huyu ni shetani, huyu ni shetani, kwa sababu kuna namna shetani anataka ndoa yako iwe, na anafanikiwaga sana. Moja kati ya vitu mimi vinavyonipaga hasira sana kwenye maisha yangu ni pale ninapokuja kugundua nilivyo ndivyo shetani alitaka. Yaani nilipo ndipo shetani alitaka. Tumekwazana na mke wangu, alafu tumekaa kwa namna fulani, alafu ndani yangu ninapogundua kwamba hivi ndivyo shetani alivyotaka iwe, hakuna kitu kinanipaga hasira kama hicho. Kwamba sawa, nina maumivu, amenifanyia hiki kitu kimeniumiza, lakini hivi ndivyo shetani alivyotaka. Alafu na mimi nimekubali vile shetani anataka, kwa sababu siwezi kukubali kuwa mtumishi wa shetani. Mungu naye ana namna vile ndoa yako anataka iwe, na vile ndoa yako Mungu anataka iwe. Kuna vitu amevikusudia vipite kupitia ndoa yako, haviwezi kupita isipokuwa ndoa yako imekaa kwa mfumo fulani aliyokusudia Mungu iwe hivyo. Ndio maana ndoa hazifanani, kwa sababu makusudi pia tuliyopewa hayafanani. Na ndio maana hata vita tulizo nazo kwenye ndoa hazifanani. Yanaweza yakatokea yale yale kwa huyu na kwa huyu, lakini maumivu yake yakawa tofauti kwa mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa kiu yangu kwamba Mungu akupe hii hekima ya kujua, la kwanza ya kujua kwamba shetani anafanya nini na ndoa yako, uweze kumuona shetani anapojiinua kwa namna yote, kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa shetani hasubiri kukaribishwa, atakuja tu, kwa sababu ndoa inamkereketa shetani. Ndoa inamkereketa shetani kuliko unavyofikiri wewe. Kwa hiyo hasubiri umuite, hasubiri ufanyeje, atakuja tu. Sasa unawezaje kumgundua shetani hata kabla hajaanza kuibomoa ndoa yako, kabla hajaanza kuvuruga huko mambo? Unawezaje kumuona? Lakini unawezaje kuyajua haya mambo ambayo Mungu anataka uyafanye kwenye ndoa? Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukapita kwenye ugumu kwenye ndoa yako, ni Mungu kabisa yuko hapo, na ni Mungu kabisa ameamua upite hapo. Unapita kwenye ugumu fulani, alafu ni Mungu kabisa yuko hapo. Unawezaje kujua kwamba okay, hili jambo ninalipitia, Mungu ametaka nipite kwa sababu anataka iwe 1 2 3. Kuyajua haya yote ndio hizi hekima. Ni hekima na inawezekana. Haleluya. Na hapo sasa ndipo ukishayajua sasa unaanza kuomba. Umekwishayajua mazuri na mabaya, unaanza kuomba. Mazuri yawe, mabaya yasiwe, si ndio? Na ndipo hapo sasa maarifa sasa yanaanza. Okay, kwenye hili sasa mimi natakiwa nifanye 1 2 3. Kwenye hili natakiwa nisimame niwe hivi. Mimi mwanaume natakiwa niwe hivi kwenye ndoa yako. Ndio maana niliwaambia tulipokuja mara kwanza, kati ya masomo magumu kuyafundisha ni masomo ya ndoa.
Kwa nini? Kwa sababu ndoa hazifanani. Huwezi ukageneralize, huwezi ukaweka kwenye fungu moja kwamba ndoa hili lazima uwe mwanaume uwe hivi, mwanamke uwe hivi, ukaongea yale ya jumla jumla. Huwezi, kwa sababu tunatofautiana. Mwanaume na mwanaume huyu na huyu wako tofauti, mwanamke huyu na huyu wako tofauti. Kila mtu ana namna yake ya kupokea vitu, tuko tofauti, lakini pia makusudi tunayoyabeba kwenye ndoa zetu ni tofauti pia. Kwa hiyo yako ambayo tuna uwezo wa kujifunza yana uwezo wa kutusaidia tukakava hayo mengine, kila mtu kwenye upande wake. Ndio maana katika haya Roho Mtakatifu atakusaidia kukufunulia hekima unayotakiwa kuipata ukiwa kwenye ndoa yako. Kwa mimi nitazungumza na wewe yale mambo ya jumla. Haleluya. Yale mambo ya jumla ambayo kila mtu yanamhusu, kila mtu yanamhusu, anatakiwa ayafanye, anatakiwa ayajue. Haleluya. Sasa bila kupoteza muda, jambo la kwanza, kwa sababu msingi tulishawekaga, hatuweki msingi tena. Jambo la kwanza, hekima ya kwanza ambayo kule ndani sasa inahitaji maarifa na maombi. Hekima ya kwanza, hekima ya kwanza, hekima ya kwanza. Kila mwanandoa anatakiwa kutambua wito wake mkuu, wito wake mkuu alionao katika ndoa. Kila mwanandoa anatakiwa atambue wito wake mkuu alionao katika ndoa. Kwa lugha rahisi, atambue wajibu alionao kwenye ndoa. Haitoshi tu kutambua kwamba ndoa ni wito, lakini jambo la muhimu zaidi ni kujua wito wako ndani ya wito huu unaoitwa ndoa. Okay, kwa mfano, ngoja nikupe mfano labda utanielewa. Tutolee mfano kwenye utumishi. Mimi ni mwalimu na walimu wako wengi. Babangu Nyato pale ni mwalimu, anafundisha. Walimu tuko wengi. Kitu cha msingi kikubwa na muhimu sio tu kujua kwamba mimi ni mwalimu. Kitu cha msingi zaidi ni kujua mimi ni mwalimu wa namna gani. Haleluya. Sijui tunaelewana eh? Haitoshi tu kujua kwamba mimi ni mchungaji, lakini mimi ni mchungaji wa namna gani? Mimi Mungu cha kwangu, kiungo changu alichonipa, yani kakiungo kangu alikonipa Mungu katika huu utumishi nilio nao ni kitu gani? Kwa yako mambo ya jumla ambayo kila mtu anatakiwa ayafanye, lakini kuna mwingine anatakiwa ayafanye zaidi. Kwa ndicho ambacho tunataka twende tukakione. Kila mtu anatakiwa ajue wito wake, mama, wito mkuu kwenye huu wito unaoitwa ndoa. Ingawa mwenzake naye hayo mambo atatakiwa kuyafanya, lakini yeye anatakiwa ajue kwamba anatakiwa ayafanye zaidi ili azione baraka za Mungu kwenye maisha yake. Kumbuka tulichoanza kusema kwamba eneo mojawapo ambalo lina uwezo wa kuzuia baraka za mtu ni kwenye ndoa. Ndio maana shetani ana uwezo wa kukuacha huko, pige unavyotaka, lakini shetani atakuja kukudhibiti kwenye ndoa. Anajua Mungu aliyoyakusudia kuyafanya kwenye maisha yako. Anajua. Lakini anajua eneo zuri ambalo anaweza akadhibiti hayo ni kwenye ndoa. Mungu anaweza akakusudia uwe bilionea, alafu shetani akatafuta kuzuia huyu mtu asiwe bilionea, ninafanyeje? Alafu anajua tu okay, eneo zuri la kumpata huyu mtu ni kwenye ndoa, na amefanikiwa sana kuyafanya hayo. Kwa hapa ninamaanisha wajibu mkuu. Sasa kila mmoja ana wa kwake. Kwa nitaanza kwa mmoja mmoja kwa faida ya sisi sote, na hapo nitasema huyo mwingine anahusikaje na yeye katika hilo. Ingawa ni wito mkuu wa huyu, lakini na yeye huyu mwingine anahusikaje? Haleluya. Kwanza kabisa tuanze na mwanamke. Tuanze na mwanamke. Tuanze na mwanamke. Hii ni hekima ya kwanza. Hii ni hekima ya kwanza ambayo kila mwanamke anatakiwa aijue. Ambayo kila mwanamke anatakiwa aijue. Na akishaijua anatakiwa awe na maarifa. Maarifa, kwa sababu tunasema maarifa ni ule ujuzi wa namna gani hicho kitu kinafanyika. Ujuzi wa namna gani hicho kitu kinafanyika. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa katika ndoa, wito wa kwanza wa mwanamke, wito wa kwanza wa mwanamke, wa kwanza wa mwanamke ni kutoa Ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa tendo la ndoa. Ni kutoa tendo la ndoa kwa mume wake. Ni kutoa tendo la ndoa kwa mume wake. Wito wa kwanza wa mwanamke. Huku ndani tutaona mambo mengi huku ndani. Tutaona kile ambacho shetani huwa anakifanya. Tutaona kwa nini. Bahati nzuri mliokuwepo kwenye semina iliyopita ndio hicho ambacho nilikuwa ninasema. Hii ni part 2 sasa, hatuwezi kurudi tena. Lakini nilikueleza kitu kimoja, nilikugusia kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini ziko ndoa za kipepo, kwa nini? Nikakueleza nikasema kwa nini, kwa nini kuna mtu anazini na maroho ya ajabu, sio kwa sababu anapenda, hapendi. Na nikakwambia hili ni janga kwa watoto wa Mungu. Na nikakueleza nikasema sio wote ni wepesi kujieleza kwamba mimi hilo ni tatizo langu, kwa sababu anaamini akisema hivyo atajionyesha kwamba hajaokoka. Ngoja nikwambie kitu. Roho zetu ndio zilizookoka. Roho zetu ndio zilizookoka. Kwa hiyo kama unajivunia uokovu, jivunie rohoni kwako. Lakini mwilini mwako na nafsini mwako hakujaokoka bado. Huku kunaendelea kuokoka kwenye nafsi yako, kunaendelea kuokoka kwa kadri ambavyo unazidi kujifunza neno. Haleluya. Hakuokoki mara moja. Lakini mwili ndo hauokokagi kwa sababu wenyewe hauelewi hicho kitu ni kitu gani. Hata ukifanyeje, mwili wako hauwezi kuokoka. Haleluya. Na naweza nikasema, tunaweza tukasema hivi, kaonekana okay, tendo la ndoa. Okay. Nini hiyo kitu? Kuna vitu kwetu sisi binadamu ni vitu vidogo sana. Ni vitu vidogo sana na havina maana, lakini sivyo Mungu anavyovitazama. Na kwa sababu sisi tunavyomtazama Mungu, tunaamini Mungu ni wa mambo makubwa makubwa. Yaani tunaamini vitu vidogo vidogo Mungu havijali sana. Haleluya. Ndio maana kuna wakati ninaposikiaga kuna mtu anasema kitu fulani, huwa anacheka tu ndani, nasema laiti angejua. Kwa kasehemu kadogo hako nako kajua mimi. Laiti angejua Mungu anatazamaje hicho kitu na analitazamaje hili eneo, asingesema hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mtu anasema hivi, hatuoani kwa ajili ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni ziada. Mimi ninakwambia, niamini ninachosema. Wanaume wote hapa waliopo hapa, ukitoa tendo la ndoa, huyo uliye naye asingekuoa. Niamini ninachokusema. Ukitoa tendo la ndoa asingekuoa. Tuko sawa sawa? Ukitoa tendo la ndoa asingekuoa. Na hapa sasa ndipo nataka nikueleze hili jambo limekaaje na Mungu ameliwekaje na tunalitazamaje. Kwa nini mwanamke awe vizuri? Na kwa nini nimesema mwanamke wito wake mkuu ni kutoa tendo la ndoa, kutoa. Kwa hiyo kumbe kati ya hawa watu wawili, mume na mke, kuna mmoja anayetoa tendo la ndoa na kuna mwingine anapokea tendo la ndoa. Kwa hawa wawili nitakusemesha utaelewa. Kwa hawa wawili nitakufungulia na maandiko utaona. Kwa hawa wawili mwanamke ni mtoaji wa tendo la ndoa na mwanaume ni mpokeaji wa tendo la ndoa. Mwanaume hatoagi tendo la ndoa. Mwanaume anapokea tendo la ndoa. Haleluya. Ndio maana umewahi kusikia haya maneno. Inawezekana hata wewe mwenyewe kuna kipindi uliwahi kuyasema. Umewahi kukutana na binti ambaye alikuwa na mwanaume, walikubaliana kuoana, alafu wakashiriki na hilo tendo, alafu baadaye yule mwanaume akakataa kumuoa. Umewahi kusikiaga maneno ambayo wanawake huwa, mabinti hao wanayasemaga? Anasema hivi, yani amenichezea mwili, amenichezea mwili wangu, amenichezea mwili wangu, alafu ameniacha. Sasa swali la kumuuliza, mlipokuwa kwenye hilo tendo, nani alikuwa anamchezea mwenzie? Si mlikuwa mnachezeana wote? Kwa nini huyu mwanamke akimbilie kwamba yeye ndo amenichezea mwili wangu? Kwa nini aseme hivyo? Kwani wewe mwanamke hujachezea wa mwanaume pia? Si angesema tumechezeana mili, lakini kwa nini anasema amechezea mwili wangu alafu ameniacha? Ni kwa sababu anajua Anajua hata kama hana ufahamu wa kutosha, hilo neno tu limezoeleka. Ni kwa sababu mwanamke ni mtoaji. Na ndio maana kwa mwanamke tendo la ndoa ni kitu special kuliko mwanaume. Sasa achana na huyu mwanamke aliyechanganyikiwa, shetani amemkamata ni mzinzi huko, achana naye. Lakini kwa mwanamke anayejielewa, tendo la ndoa kwa mwanamke ni special kuliko ilivyo kwa mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke amepewa kuofa hicho kitu na Mungu, na ni Mungu mwenyewe aliyempa. Ni Mungu aliyempa hicho kitu kwamba akifanye. Haleluya. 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 Mungu aliumba tendo la ndoa kuwa tendo kubwa sana kiroho. Kuwa tendo kubwa sana kiroho la heshima, tendo kubwa la heshima takatifu. Ndio maana kati ya vitu ambavyo Mungu ametupa kwenye miili yetu hakuna kitu kitakatifu zaidi ya hilo tendo. Haipo. Hakipo, hakipo. Ndio maana nimekueleza, nimesema kwa mwanamke hiki ni kitu special kuliko kawaida. Ndio maana mwanamke akilala na mwanaume, wanaume wawili, wanaume watatu, mwanamke huwa hasahau. Hawezi kusahau maisha yake yote, kwa sababu ni mtoaji. Ni mtoaji. Mwanaume anaweza akasahau. Takueleza sababu kwa nini. Takueleza sababu kwa nini. Kwa sababu yeye sio mtoaji. Yeye hajapewa huo wajibu wa kutoa hilo. Yeye amepewa neema ya kupokea. Sasa tutakuja kusema naye mwanaume anahusikaje kwenye hili. Haimaanishi kwamba mwanamke ni kama yale maneno ambayo tunasemaga kwamba kwa hiyo unamaanisha kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, ni chombo cha zinaa, ni chombo. No, sio hivyo. Utanielewa taratibu. Tutamtazama huyu huku ndani Mungu anachosema kiroho zaidi kuliko mawazo yetu ya kimwili. Haleluya. Kwa ninaposema wito maalum, ninamaanisha, ninaposema tendo la ndoa ni wito maalum wa mwanamke, ninamaanisha ni kitu alichopewa kukitoa. Ni kitu alichopewa kukitoa ambacho akiacha kukitoa kwa makusudi ni kosa mbele za Mungu. Ni kosa kubwa mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndo kitu alichopewa, ndo kitu alichopewa kinachomfanya huyu mwanamke awe special. Ni kitu alichopewa kinachomfanya huyu mwanamke awe special. Na ndio maana akigoma kulitoa tendo la ndoa kwa mume wake ni dhambi. Ni dhambi. Na Mungu anakasirika. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanaume ana uwezo wa kupata chochote, chochote kutoka kwa watu na vitu, chochote anachotaka duniani, chochote isipokuwa hicho tu peke yake. Hawezi kukipata mahali popote isipokuwa kwa huyu mke wake. Sasa achana naye huyu aliyechanganyikiwa, anaenda kukitafuta nje. Huyu amechanganyikiwa, na Biblia inasema kabisa ataadhibiwa kwa hilo analolifanya. Lakini huyu mtu ameokoka, anamwamini Mungu, anataka akae na Mungu. Hiki kitu hawezi kukipata mahali popote isipokuwa kwa mke wake. Sasa mke asipoamua kukitoa, akagoma kukitoa, ni moja kati ya vitu vina uwezo wa kumfanya mwanaume akahuzunika na akafa. Mwanaume. Na ndio maana Mungu, kwa sababu anampenda huyu mwanaume, alafu anapotazama aliyesababisha hiki ni huyu niliyempa hii heshima ya kuwa na hiki kitu, hataki kukitoa, Mungu atampiga huyo mwanamke. Twende taratibu alafu utaona. Haleluya. Ndio maana nilianza kukueleza wale waliokuwepo, nilikwambia hiki ni kitu cha kiroho zaidi kuliko kimwili. Nilikueleza unapofanya tendo la ndoa, unapofika kileleni tunasema, nikakueleza nikasema ni vitu gani kiroho, hiki ni kitu gani kiroho. Nilikueleza kwa wale ambao walikuweko na wanakumbuka. Na ndio maana nikakueleza nikasema ndoa ni spirit, ni roho. Sio tukio tu la watu wawili wanakutana.
Na ndio maana inatakiwa iheshimiwe na watu wote. Mungu anaiheshimu ndoa kuliko unavyofikiri wewe. Anaiheshimu ndoa kuliko kitu chochote duniani. Mungu anaiheshimu ndoa. Kwa hiyo mimi na wewe tunaidharau kwa sababu tunaamini kwamba tuna uwezo wa kuipata muda wowote na mahali popote. Lakini pia tunalimisiuzi hili tendo kwa sababu tunajua tunaweza tukalipata popote, tunaweza tukafanya vyovyote. Huyu mwanamke anafanya hivyo kwa sababu anaamini wazi kabisa hawezi kufanywa chochote na hana tatizo lolote na Mungu hana shida, na ataingia kwenye maombi, ataomba, atabarikiwa maisha yake. Lakini hiki kitu sio sawa. Na ndiyo maana hilo nielewe vizuri. Mwanamke ukimkorofisha, kitu cha kwanza ambacho atakunyima ni tendo la ndoa. Atakupa ugali, atakufulia nguo, atakupa kila utakachohitaji, lakini hicho hakupi. Na mgonga sasa hapo si tayari mna watoto, we mama nani, we mama nani, mimi nimechoka. Hakupi. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini vingine anaweza akakupa alafu hicho hawezi kukupa? Kwa nini? Kwa nini hawezi kufanya hivyo? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pia nataka hapa nisaidie wale ambao mnayafanyaga haya, wanawake ambao mnayafanyaga haya kwa sababu unaamini ndio njia mojawapo ya kumwadhibu mume wako. Acha, wewe ambaye unamwadhibu mume wako kwa kumnyima tendo, usifanye hivyo. Kwa sababu huo ni wito umepewa na Mungu, hujapewa na mume wako. Hautoi kwa sababu umeolewa. Nisikilize. Hautoi kwa sababu umeolewa, lakini unatoa kwa sababu umeitwa na Mungu ufanye hivyo. Na Mungu ana sababu. Na kwa sababu nilikueleza tendo la ndoa tuliokuwepo kwenye ile semina, tendo la ndoa linachofanya kwenye akili ya mwanaume ni kitu cha ajabu sana. Na Mungu anapotaka huyu mwanaume, kwa sababu ni kichwa, anataka akae vizuri. Moja kati ya maeneo ambayo Mungu anataka huyu mwanaume avipate ni hilo tendo la ndoa. Sasa unapomzuilia, maana yake kuna kitu ambacho unamzuilia Mungu asifanye vizuri na huyu mtu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza. Twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu. Kumbuka haya mambo yafuatayo. Kwamba okay, labda niulize hili swali. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Eva aliletwa kwa Adamu? Lakini pia kwa lugha rahisi, nani aliyepelekwa kwa mwenzie? Adamu alipelekwa kwa Eva, Eva alipelekwa kwa Adamu. Nani alipelekwa kwa mwenzie? Eva alipelekwa kwa nani? Okay. Umewahi kujiuliza maswali, kilichomfanya Mungu ampeleke Eva kwa Adamu ni kitu gani? Pamoja na mengine mengi, lakini kitu mama kilichomfanya Mungu ampeleke Eva kwa Adamu. Sikiliza. Sisi tumechora vitu vingi, yani huwa tunaongea vitu vingi. Unajua Mungu alimleta Eva kwa sababu, tunasema vingi lakini haviko kwenye neno. Haviko kwenye neno. Yani tunafikiri hivyo. Tunafikiri hivyo. Na ndio maana nikisema hivi kuna mtu anaweza kaona, yani Mungu kweli ampeleke Eva kwa ajili kwa Adamu kwa ajili tu ya tendo. Kwa sababu inaonekana kama vile ni kitu kadogo. Ndio maana nimekueleza hivi. Yani yako mambo yanaonekana ni madogo na ya hovyo kwetu, lakini Mungu hatazami hivyo. Mungu hatazami hivyo. Ndio maana kuna wakati Mungu ana kawaida ya kuviinua vinavyoonekana vinyonge, si ndio? Ili aviaibishe vile tunavyofikiri kwamba hivi ndio vikubwa, ndio muhimu kuliko kawaida. Okay. Mungu hakumpeleka Eva kwa Adam. Mungu hakumpeleka Eva kwa Adam kwa sababu hizi zifuatazo. Hizi sio sababu zilizomfanya Mungu ampeleke Eva kwa Adam. Hizi sio sababu. Hizi sio sababu. Na ndizo ambazo sisi tunazisemaga sana. Tunasemaga hivi. Mungu alipoona Adam amechoka, akasema ampelekee mtu wa kumtia nguvu. Sio kweli. Biblia haisemi hivyo. Haiko hivyo.
Kabisa. Mwambie mwenzako haiko hivyo kabisa. Sikiliza, sikiliza. Jambo la kwanza ambalo nataka nikuthibitishie sio hilo, ni hivi. Kwanza, Adamu alikuwa hachoki kimwili, alikuwa hachoki. Hivi unaelewa kwamba kuchoka kumekuja baada ya dhambi? Lakini kabla ya dhambi kuchoka hakukuwepo. Mwili aliyokuwa amepewa Adam, unisikilize. Mwili aliyokuwa amepewa Adam ulikuwa ni eternal body, yani ulikuwa ni mwili wa kuishi milele. Mwili aliopewa haukutakiwa kufa. Sasa utaelewa kwa nini Adam na wanapokula lile tunda, anapowatoa kwenye bustani, utaelewa kwa nini Mungu aliwazuilia wasiuendee tena ule mti wa uzima. Mungu anasemaje? Anasema sasa hawa watu kwa sababu wamekuwa kama sisi kwa kujua mema na mabaya, akasema sasa tuwazuilie wasije wakarudi wakala tena huu mti wakaishi milele. Yaani ni kama vile Mungu hakuwakusudia hawa watu waishi milele. Ni kama vile Adamu alikuwa anasema uongo. Lakini Mungu alipoweka kwenye bustani, miili yao ilikuwa haifi, haichoki, haidegrade, yani haiishi ile thamani, haishuki kiwango cha utendaji kazi wake. Aliwapa miili itakayoishi milele. Sasa mwili wa namna hiyo Biblia inatuonyesha kwamba tutauonja siku tutakapokuwa tunanyakuliwa kwenda mbinguni. Maana maandiko yanasema Mungu atatupa miili mipya. Unajua kwa nini Mungu anasema wasile tena wakaishi milele? Ni hivi, wameshajiletea dhambi tayari, maanake ile dhambi imekuja na magonjwa, imekuja na ubaya wa kila namna, imekuja na mwili kuchoka. Sasa fikiria, fikiria wangekula lile tunda, fikiria wangekula lile tunda tena, alafu tukiwa na miili hii hii tulio nayo tuishi milele. Fikiri kwa mfano, mtu anapata kansa, alafu hiyo kansa inavyouma aishi nayo milele na milele, haishi. Fikiri ingekuwaje? Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaumwa, anaomba bora afe apumzike. Na hata akifa sisi wengine tunasema Mungu afadhali, ameteseka sana, nafuu Mungu ampumzishe, apumzike baba wa watu, ameteseka mno. Fikiri sasa analia hivyo milele. Tena na mtu mmoja alikuwa na kansa kwenye kichwa, kwenye ubongo, kwenye kichwa. Kwa hiyo sehemu fulani ya kichwa hapa kulikuwa kunatoa usaha. Aliuguzwa, aliuguzwa, ilishindikana. Anasema mke wake alikuwaga anamkamua chupa mbili za usaha zinatoka hapa kichwani kila siku jioni, chupa mbili za usaha anakamua. Anasema maumivu aliyokuwa anayasikia, alikuwa analia kama mtoto mdogo. Anasema nilikuwa nalia kama mtoto mdogo, kutibiwa ilishindikana, nateseka hivi. Sasa fikiri huyu mtu sasa, tungekula lile tunda wakina Adam, aishi hivyo milele na milele, fikiri ingekuwaje? Kwa hiyo kitendo cha Mungu kumpunguzia mwanadamu miaka kilikuwa ni cha upendo kabisa. Yaani sio kwa sababu nimemlani utaishi miaka michache. No, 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 no. Mungu anamwonyesha wewe umejiletea uharibifu mbaya kwenye mwili wako. Mwili wako utachoka, utateseka. Nikikupa uishi milele wewe utaishi, ngoja nikupunguzie nikupe miaka kadhaa. Yote hii ni kumsaidia huyu mtu. Na ukiwa umeokoka si unaenda mbinguni kupumzika? Kwani kitu gani kilichopungua hapo? Kwa hiyo Mungu hakumleta Eva kwa sababu Adam alikuwa amechoka mwili. Hilo la kwanza, futa hilo. Hiyo sio sababu. Haleluya. Haleluya. Okay, sababu ya pili kwamba Adam alikuwa mpweke. Kwamba Adam alikuwa mpweke, kwa hiyo Mungu akaamua kumletea Eva. Kwani wewe hujawahi kuona wanandoa wapweke? Yaani ni mwanandoa lakini ni mpweke nafuu hata kabla hajaoa na kuolewa. Hujawahi kuona? Sikiliza, Adam hakuwa mpweke. Unajua kwa nini hakuwa mpweke? Kwa sababu Adam alikuwa uweponi mwa Mungu. Edeni maana yake nini? Eden ni eneo maalum lenye uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo uwepo wa Mungu ulikuwepo kwenye bustani muda wote. Mahali popote ambapo Mungu uwepo wake upo, upweke hauwezi kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo kila kitu ambacho mtu atakitaka. Ndio maana anasema ukimpata yeye umepata vyote. Uwepo aliokuwa nao haukumfanya afikirie sijui nitakula nini, kwa sababu Mungu tayari vyakula alishampa, vilikuwepo kwenye bustani ya Eden. Sijui nitavaa nini, hakuhitaji kuvaa chochote. Wewe jaribu kufikiri mambo ambayo yanamfanyaga mtu awe mpweke. Mambo yote hayo Adam hakuwa nayo. Alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana mtu yeyote yule ambaye, sikiliza, Mungu yuko ndani yetu siku zote, si ndio? Lakini nafikiri umewahi kukutana na ile hali fulani ambayo kabisa, yani unafeel kwamba hapa niko kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu, kuna kitu anafanya. Ukiwa kwenye hilo eneo unasahau kila kitu, matatizo yako yote unayasahau, kwa sababu uweponi mwa Mungu pana raha kuliko kawaida. Tulikuwa tunaongea na mwanamke mmoja, sasa hichi kitu hata mke wangu kimemtokea juzi. Tulikuwa tunaongea naye, yeye alikuwa anateseka kweli kweli, anataka watoto. Kwa tukamwambia nini afanye, na tulikuwa tunafundisha somo kuhusiana na malaika. Hili ni somo muhimu sana ambalo kila Mkristo anatakiwa ajifunze. Sisi wana maombi, sisi tuliookoka, somo linalohusu malaika ni muhimu. Kila mtu aende shule ya hili somo ajifunze na afaulu. Kuna utamu ulioko hapo usio wa kawaida ambao kanisa 99% hawajawahi kukutana nao, kwa sababu hatujui. Sasa anasema kwa kuna tulifundisha hicho kitu, anasema baadaye tulivyo akaenda, alafu akawaambia malaika wamhudumie kwenye hilo eneo la watoto, anataka watoto. Na kwa sababu malaika ndio watumishi wetu, haleluya. Yaani wewe unataka mtoto, malaika hizo movement ndio wanazifanya. Sijui unataka hela, malaika hizo movement ndio wanazifanya. Yaani wana uwezo wa kuhamisha hela. Hela yako unatakiwa ukaipate Morogoro, lakini wewe unaamua unasema no, hela yangu nitaipatia hapa hapa Mafinga. Kama haipo, malaika watafanya hizo movement, wataenda watazichukua Morogoro, watazileta Makambaku, uzipate hapa. Sijui unaelewa kitu ninasema. Kwa hiyo malaika wako busy usiku na mchana, lakini kuna watu malaika zao wamelala. Kwa nini? Kwa sababu hatujui namna ya kuwatumia. Na kwa nini hatujui namna ya kuwatumia? Kwa sababu hili somo halijafundishwa sana. Na mara nyingi hili somo linapofundishwa, wanaofundisha hawajaitwa kufundisha hicho kitu. Kwa sababu kuwa mtumishi haimaanishi kwamba una uwezo wa kufundisha kila kitu. Hata mimi ninajua siwezi kufundisha kila kitu. Yuko mtu ambaye amepakwa mafuta kwenye hilo eneo, anaweza akafanya vizuri na likaleta matokeo. Wengi wanaofundishaga habari za malaika, wengi hawajaitwa kufanya hivyo, na ndio maana hatuoni matokeo yake kanisani. Haleluya. Yule mama anasema akiwa kitandani kwake, ghafla amelala usingizi, akajihisi kama vile anainuliwa. Alafu anasema akajihisi kama vile sijui yuko mwezini, sijui yuko wapi. Alafu anasema akafumbua macho, kwa sababu alihisi kama kuna mtu mbele yake, lakini hakujua. Yule mtu akamgusa. Anasema mguso wake ni mzuri, sijawahi kuona, sijawahi kuona. Anasema baadaye akaamka, akakaa. Alipokaa akaona mbele yake kuna mtu, akamweleza alivyo, mimi nikajua ni malaika. Akaniambia mwingine alikuwa huku nyuma. Alafu anasema hawa malaika waliosimama, akawa anampa maelekezo mwingine afanye kitu fulani. Kwa hiyo akawa anamjazia kitu fulani kwenye tumbo, wanamjazia kitu fulani kwenye tumbo lake. Alafu anasema wale watu wawili wakamsogelea, wakamkumbatia, hawasemi kitu. Anasema, mtumishi, nilihisi upendo ambao sijawahi kusikia mahali popote. Yaani nilihisi upendo. Anasema jamani, kuna upendo, yaani sijui nizungumzeje. Nikasema wala huwezi kunieleza, mimi naelewa, huwezi kunieleza. Alihisi upendo ambao, yaani kumbatio ambalo Hajisikii kulia, hajisikii sijui kupata shida, yaani anajisikia hapa ndipo natakiwa niishi. Walimwonyesha upendo usio wa kawaida. Haleluya, haleluya. Nini ninachojaribu kukusemesha? Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu ni halisi. Tunao ndani yetu, lakini hatujui namna ya kuudhihirisha huku nje kwenye mwili. Yaani ufeel kwenye mwili wako pia, ufeel ile presence ya Mungu. Hakuna raha kama hiyo. Hakuna raha kama hiyo. Sasa Adam, hii ndio yalikuwa maisha yake ya kila siku. Yaani hiki kitu ambacho dada, unajua ametumia pale dakika 15. Kangu anafahamu tulikuwa na huduma hapo, tumemaliza tumetoka. Yaani anatumia dakika 15 anajaribu kunielezea. Lakini okay, hivi mtu umewahi kukutana na yani kama vile yani amekaza yani nikasema watu ukiniambia siwezi kukuelewa, kwa sababu hiyo ni personal encounter uliyokutana nayo ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Sasa Adam hii ndo aliyokuwa nayo. Anasema yani wale malaika walipokuwa pale na wao wako hivi, nikakumbuka kuhusiana na watoto. Yani kabla sija vitu vingi ilikuwa tu nikiwaza chochote, nikawaza kuhusiana na watoto. Yani ile kabla sijamaliza kuwaza, hawa wanafanya hicho kitu. Wanafanya hicho kitu kama vile wakawa wanaweka kitu kwenye tumbo langu. Yani kama vile wanajaza, ni kama vile maji wanajaza. Sasa yalikuwa bado hayajajaa, alafu wakamwambia yakijaa, yakijaa, yakijaa utapata huyo mtoto, yakijaa. Anasema nikawa najisikia raha. Yaani sioni kama ile kutokuwa na watoto ni tatizo. Anasema nikafikiria kuhusiana na uchumi wetu na mume wangu tunapita, alafu kabla sija, yani ile nawaza tu huku ghafla yani raha hana mia, lakini raha anayoipata sio ya kawaida. Kwa hiyo Mungu hakumleta Eva kwa sababu Adam alikuwa mpweke. Hakuwa mpweke. Mwambie mwenzako hakuwa mpweke. Unakubaliana na mimi hilo, mtu wa Mungu? Unakubaliana na mimi, mtu wa Mungu? Okay. Jambo la pili, alimleta Eva ili ampe Adamu msaada wa kiroho. Kipindi hicho Adamu hakuhitaji msaada wa kiroho wao wowote, kwa sababu alikuwa amekuwa kiroho kuliko kiumbe chochote. Ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwili wake hauna nguvu tena. Roho yake ndio ina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo hakuhitaji msaada wa kiroho. Na ndio maana Eva anapokuja haji wakaanza kupiga mapambio na kuingia kwenye maombi. Walikuwa hawahitaji maombi kwa sababu walikuwa wanaishi rohoni zaidi na sio mwilini. Mwili ulikuwa ni sehemu tu ya kubeba ile roho inayooperate. Roho ya Adam ndio iliyokuwa inaoperate huku nje, ilikuwa na nguvu kuliko kawaida. Unapoona haya yote aliyoyafanya, sijui kuwapa majina wanyama, na ndivyo ikawa hivyo hivyo. Hiki kitu huwezi kukifanya kimwili, alikuwa anakifanya kiroho. Kwa alikuwa amekuwa kiroho kuliko kawaida, hakuhitaji msaada wa kiroho wa Eva. Mimi leo nahitaji msaada wa kiroho kwa mke wangu kwa sababu ya dhambi. Tunaenda sawa sawa? Mimi leo najisikia mpweke, nahitaji faraja ya mke wangu kwa sababu ya dhambi iliyoko ulimwenguni. Kwa sababu ya dhambi iliyoko ulimwenguni. Haleluya. Haleluya. Vijana wangu hawa wanafahamu na wananitaniaga sana. Kitokea tumesafiri kwenda kwenye huduma kwa sababu yoyote hatujaenda, hatujasafiri na mke wangu, huwa wanampigiaga simu mke wangu, wanamwambia baba, njoo baba, huku wanateseka, watamuua huku baba. Anasema yani ni mpweke, yani ni hivi. Unajua haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Adamu hakuwa na upweke wote. Kwanza Adamu hakujuaga kwamba kuna kitu nimefeli. Hakujua kwamba kuna kitu nimefeli mimi mwilini mwangu. Hakujua kwamba nahitaji mwanamke ili nipate faraja. No, hakuhitaji hicho. Kwa hiyo hakuhitaji msaada wowote wa kiroho kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Lakini pia Eva hakuletwa duniani ili kumsaidia Adam majukumu.
Tunasemaga hivi sisi, unajua Mungu alimpa Adamu bustani ili ailime. Kwa hiyo alipolima Adamu aliona anazidiwa. Alafu alipewa awape majina wanyama. Alipokuwa anawapa majina wanyama akazidiwa. Adamu wa watu akachoka. Mungu akasema bora nimletee msaidizi. Sio kweli. Sio kweli. Mungu akumleta Adamu ili amsaidie majukumu yake aliyokuwa nayo. Hakuhitaji msaada wa mwanamke Adamu. Hakuhitaji. Adam was a superhuman. Alikuwa superhuman, mwenye uwezo sio wa kawaida. Hakuhitaji msaada wa mwanamke. Mimi na wewe leo wanaume tunahitaji msaada wa wake zetu kwa sababu ya dhambi ilipoingia duniani. Kwa sababu miili yetu ilipoteza ule ubora ambao Mungu aliukusudia, ilipoteza ule ubora. Akili zetu zilipoteza ule ubora, akili zetu zilipoteza huo uwezo. Kila kitu tulichokuwa nacho, tulichopewa, tulipoteza. Ndio maana sasa huyu mwanamke kwangu mimi ni muhimu kuliko unavyofikiri wewe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, sikiliza. Fikiri kwa mfano. Tunasema unajua Adamu alikuwa anachoka kwa kuna majukumu yalikuwa yanamsumbua, Mungu akaona mletee. Sikiliza, Adamu alikuwa hahitaji kufua nguo kwa sababu kwanza alikuwa havai nguo. Kwa hakuhitaji mke wa kumfulia nguo. Leo hii kuna mtu anaoa kwa sababu ya kufua. Mimi nimekutana na watu wanaambia, aisee, kufua majinsi kazi aisee, bora nioe. Yaani huyo mtu anaoa kwa sababu kufua majinsi ni kazi. Sasa kipindi hicho majinsi hayakuwepo. Hayakuwepo. Kwa hiyo hii sio sababu. Lakini pia sasa unajua wanyama wa kipindi hicho uwezo wao, intelijensia yao ilikuwa kubwa kuliko wanyama tulionao leo. Haya, ninyi si wasomi mmesoma? Si ukiingia kwenye mtandao unaona Wachina sijui huko wanamfundisha nyani, yani anaishi na nyani ndani. Kuna mmoja yeye ana mtoto wake wa kike alafu ana kinyani, anakivalisha nguo. Yaani kile kinyani ni kina akili, kina uwezo wa kwenda jikoni kikapika yai, kikakaanga yai cha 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 cha, alafu kikampelekea kitandani ale. Hiki kinyani kimetengenezwa, kiko katika kipindi hiki cha anguko tulilonalo. Kabla ya anguko, wanyama waliokuwepo walikuwa na intelijensia kubwa. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo wa kuofa hata msaada kwa Adamu ambao angeutaka. Anataka kuvuta gogo, alikuwepo temba, anasogeza. Sijui anataka sijui kufanya kitu gani, wanyama walikuwa wana uwezo wa kufanya hayo yote. Kwa hii ilikuwa sio sababu. Hii sio sababu. Sasa sababu ya kumleta ni hii. Tuanze kuona kwenye ile Mwanzo. Tuone Mwanzo. Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 ule mstari wa 18. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nafurahi sana. Mimi nikifikaga mahali, yani nikakutana na watu wananiangalia kama hawanioni, nasema hapo penyewe. Hapo penyewe. Hapo unakuwa umewashika pazuri. Mwanzo 2 ule mstari wa 18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu, si vema huyu mtu awe peke yake. Awe peke yake. Hii neno peke yake hamaanishi lonely. Kwenye Kiingereza ile lonely, yani upweke. Alone, alone, peke yake. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sio msaidizi wa kumsaidia kazi, wa kufanana naye. Sasa angalia, ukienda kwenye Biblia ya Kiswahili, Biblia moja ya Kiswahili ambayo ni moja kati ya Biblia accurate sana, yani sahihi sana, iliyotafsiriwa kutoka kwenye hivi vitabu kwenye Agano la Kale, moja kati ya Biblia zilizotafsiriwa kwa usahihi sana. Huo mstari unajua unasomekaje? Unasomeka hivi. Hivyo hivyo tulivyosoma. Mungu akasema si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa angalia hii tafsiri ambayo iko sahihi sana. Anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Nitamfanyia, sio wa kufanana naye, wa kumfaa, fit for him. Sikiliza, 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 sikiliza.
Unaweza ukatafuta msaidizi wa kuifaa biashara yako na sio wewe. Sijui tunaenda sawa sawa? Yaani wewe una biashara, una duka lako, huwezi kukaa pale, una mambo mengi, unaamua kutafuta msaidizi. Msaidizi huyu sio special kwa ajili yako, ni special kwa ajili ya duka, si ndio? Unaweza ukawa nyumbani umetafuta dada wa kazi akusaidie vitu. Huyu ni dada special kwa ajili ya hivyo vitu, kwenye hivyo vitu, lakini sio special kwa ajili yako wewe personally. Kwa unaye mtu ambaye ana uwezo wa kuosha nguo zako, ana uwezo wa kuosha vyombo vyako, ana uwezo wa kusugua nyumba yako, ana uwezo wa kufanya kila kitu chako. Lakini hunaga watu special mbali na mume wako na mke wako. Haunaga mtu special ambaye anatakiwa akusugue wewe. Hayupo mbali ya mke wako, mume wako. Kwa aliposema fit for him, yani hii sasa ni kwa service za yeye. Hawa wa huku nje sio issue. Lakini yeye sasa, yeye binafsi personally, ndipo anamleta Eva. Haleluya. Ndipo anamleta nani? Ndipo anamleta Eva. Na kwa nini alimuita msaidizi? Ni kwa sababu ana ndani yake ana kitu ambacho, yani kwake amepewa na Mungu, ana kitu ambacho ndo uhitaji mkubwa wa mwanaume. Ndo uhitaji mkubwa wa mwanaume. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Ndo uhitaji mkubwa wa mwanaume. Na kwa sababu uhitaji mkubwa wa mwanaume ni tendo la ndoa. Hawakwambiagi haya, hawasemagi haya. Ni kwa sababu watu tunaonaga kama vile tendo la ndoa ni kitu tu kadogo ambako hakana maana. Sasa ukisema huu ndio uhitaji mkuu wa mwanaume, ni kama vile unamdhalilisha mwanaume. Yaani kwamba mimi kwa ajili ya tendo la ndoa, achana nayo, achana nayo, achana nayo. Sio kweli. Huu ndio uhitaji mkubwa wa mwanaume. Yaani mwanaume kati ya njaa alizonazo, hii ndio njaa kubwa kuliko njaa zote. Hii ni njaa kubwa kuliko njaa zote alizonazo mwanaume. Na kwa sababu hivi vingine vyote, sijui njaa ya mali na vitu vingine hivi, ana uwezo wa kuvipata kokote huku ulimwenguni, lakini kitu pekee ambacho hawezi kukipata ni tendo la ndoa. Kibaya zaidi au kizuri zaidi, hii tamaa ya mwanaume hii ya tendo la ndoa ni tamaa ambayo hata Mungu mwenyewe hawezi kumsaidia huyu mwanaume kumpa, hawezi. Mwambie mwenzako hawezi. Mungu ana uwezo wa kumpa mwanaume kila kitu, lakini hawezi kumpa mwanaume tendo la ndoa. Ni mwanamke peke yake anaweza kumpa mwanaume tendo la ndoa. Ndio maana Mungu anaposema tumfanye mtu wa kumfaa, alileta wanyama. Kwa hawa wanyama walileta company. Kama anataka kupiga story, alipiga story na wanyama. Maana tunajifunza kwamba alikuwa anaongea nao, si ndio? Alipiga story na wanyama, akacheka. Alihitaji sijui kwenda kulima, alikuwa anaweza akalimia maplau, mang'ombe alikuwa nayo umo, nini alikuwa nayo umo. Anataka sijui kwenda kufanya kitu fulani, anayo kila mnyama kwenye eneo lake, ana uwezo wa kumsaidia kufanya hicho kitu. Lakini kwenye hili eneo hakuna mnyama ambaye ana uwezo wa kuofa tendo la ndoa kwa mwanaume. Na hata ukikuta mwanaume anazini na mnyama, amechanganyikiwa tu akili. Na wala hata siku moja hauwezi kukwambia kwamba hii ndio nature yake, anafurahi, ana amani. No, hiki kitu anakipata kwa mwanamke peke yake. Na ndio maana mwanamke akimnyima mwanaume tendo la ndoa, mwanamke akimnyima mwanaume tendo la ndoa kwa makusudi, achana kwamba kuna tatizo, kwa makusudi anamnyima tendo la ndoa kwa sababu namchukia, simpendi tena, sijui nini. Akimnyima, unajua nini kinachotokea? Ni hivi, ninyi wanawake mnafurahigi sana Mnapoanza kuwasema wanaume, kumbuka tunaanza hekima ya kwanza mwanamke, tutarudi kwa mwanaume pia. Haleluya. Hii hekima ya kwanza mwanamke, huwa mnasemaga hivi, Biblia inasema mwanaume ishi kwa akili na mume wako, mke wako ukimfanyia vibaya maombi yako yatazuiwa. Yaani kama vile mwanamke ndio kiumbe pekee kinachoweza kuzuia maombi ya mwanaume, na mwanamke hakuna namna yeye maombi yake yanaweza kuzuiwa, hakuna namna. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote anachotaka kumfanyia mwanaume, maombi yake yamenyooka. Ndio maana wanawake wengi ni wana maombi. Ndio maana utakutana na mwanamke amemchachafya mume wake kule nyumbani, amemtukana, amemgaragaza, alafu cheki akija kwenye maombi hapa anavyososolobi hapa, rapa kaka pa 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 sekarapa pa pa pa. Anajua maombi yangu mimi hayawezi kufanyeje? Hayawezi kuzuiwa. Lakini ngoja nikwambie ukweli sasa. Eneo pekee ambalo maombi ya mwanamke yanazuiwa ni pale anapomnyima mume wake tendo la ndoa. Kwa sababu huzuni ya mwanaume anaponyimwa tendo la ndoa ni kubwa kuliko anaponyimwa chochote. Mwanaume hata anyimwe kazi, atanungunika tu, alafu atajitia moyo, ipo siku nitapata. Hata onewe huko amezurumiwa milioni 20 ndio ilikuwa hiyo hiyo, hatahuzunika siku mbili, alafu anaamini kwamba ipo siku nitafanyaje? Lakini sio anyimwe tendo la ndoa na mke wake, alafu kwa makusudi tu. Ndio kutana na mtu mmoja anasema, mtumishi, naomba mnisaidie, nimeoa mke wangu hataki kunipa tendo la ndoa. Anasema huu ni mwaka wa 4 sijapata, na nikitaka kulipata hilo tendo la ndoa sasa nimezidiwa. Yaani nakuwa kama vile nambaka, lazima nitumie nguvu kubwa ndipo nitakapotimiza hiyo haja yangu. Na huyu mwanamke yuko fellowship, ameokoka hadi amepitiliza msalaba, lakini hayuko tayari kutoa tendo la ndoa kwa mume wake, na ana amani kwa sababu anaamini yeye hana tatizo lolote. Yaani kutoka kwa mume wake hakuna kitu kinachoweza kuzuia maombi yake. Ngoja nikwambie kitu kama ulikuwa hujui. Ukimnyima mume wako tendo la ndoa, alafu ukajisikia kuingia kwenye maombi ukaanza kuomba, ninachokushauri mimi, katisha maombi. Katisha maombi. Nenda ukampe kwanza, alafu rudi kwenye maombi. Maombi yako yatasikiwa. Okay. Si umesomaga, kuna mistari huwa tunaisomaga alafu huwa tunaishia njiani. Tunaona tu ni kawaida. Umewahi kujiuliza Paulo kwenye ile Wakorinto wa kwanza 7, Wakorinto wa kwanza 7, Wakorinto wa kwanza 7, kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 6. Paulo anasema ni, usifungue Biblia yako, nisikilize. Nisikilize. Andika tu, utasoma kwa wakati wako. Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Anasemaje? Kitu cha kwanza muhimu ambacho Paulo anakisema kwenye lile eneo, anazungumza habari ya mwanamke. Ya mwanamke. Sikiliza, hana mamlaka juu ya mwili. Sikiliza. Anasema mwanamke hana mamlaka juu ya nini? Okay. Biblia inaposema mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake, anasema vile vile na mume wake pia. Ndio maana nimekuambia kila linakuhusu pia mwanaume, lakini nataka nikuonyeshe mwenye wito mkubwa kwenye hilo eneo ni nani. Anaposema mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake, anazungumzia kitu gani? Je, ana maana kwamba mwanaume akitaka kupiga ngumi mwili wa mtu, mke ampage apigage kwa sababu hana mamlaka nao? Yaani mwanamke anasema nina hamu ya, mwanaume anasema yaani nina hamu ya kuwasha mtu kibao. Alafu mke anasema Biblia imesema nisikunyime mwili wangu, haya piga. Biblia haimaanishi hivyo. Anaposema mwanamke hana mamlaka kwenye mwili wake, anamaanisha mwanamke hatakiwi kumkatalia mume wake tendo la ndoa. Unless otherwise kuna shida.
Ambayo wote tutakubaliana kweli kwamba hapa kuna tatizo, mwenzangu anaumwa, lakini haumwi, huna tatizo lolote, hufili tu. Na ndio maana sasa utaelewa moja kati ya vitu ambavyo shetani hataki ufanye mwanamke, nisikilize. Moja kati ya vitu ambavyo hataki ufanye, shetani hataki umpe mume wako tendo la ndoa. Ndio maana wanawake wengi walioko kwenye ndoa, hamu ya tendo la ndoa haipo, na hawawezi kusema. Na hawawezi kusema. Hamu ya tendo la ndoa haipo. Hajisikii kumpa mume wake tendo la ndoa. Sio kwa sababu anapenda, hajisikii tu, na anajitahidi. Wakati mwingine hata akitoa hilo tendo la ndoa, ni anatoa tu, sasa afanyeje, niko kwenye ndoa, lakini hajisikii. Shetani ana kawaida ya kuua hiyo. Mwili wako usiwe kwa ajili ya mume wako. Anapata faida gani shetani akizuia hilo? Kwa sababu anajua mind ya Mungu kwenye hilo eneo, kwamba Mungu anawaza nini kuhusiana na hili eneo, shetani anajua. Na ndio maana nilikwambia kipindi kile nikasema, huyu mwanamke ambaye, unisikilize vizuri, unisikilize vizuri, huyu mwanamke ambaye hana hamu ya kumpa tendo la ndoa mume wake, kuna wakati anaota ndoto anafanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine na analifurahia. Anafanya tendo la ndoa na mtu mwingine kwenye ndoto na anafurahia. Yaani anasikia raha isiyo ya kawaida. Akishtuka sasa ndipo hukumu inakuja ndani, anaanza kujihukumu, yani kwa nini nimefanya hivi, katika jina la Yesu. Lakini alipokuwa kwenye ndoto alienjoy kwa mume wake, aliachaga kuenjoy muda mrefu. Haya mambo hayatokei bahati mbaya. Kwa lazima vitu vinapotokea huwa unajiuliza maswali mara mbili mbili, shetani anapata kitu gani? Na kwa sababu shetani hafanyagi kitu chochote ambacho hakina faida, hafanyagi. Hawezi akaanza kuhangaika na wewe kukukosesha tendo la ndoa kwa mume wako. Na kwa sababu si ndoa inaendelea, kwani ndoa imeisha? Si inaendelea? Na mnaongea vizuri tu, si ndio? Na wala hamna mpango wa kuachana leo wala kesho. Wala huyu mwanaume hana mpango wa kusema hii ndoa ife sasa kwa sababu hatuna tendo la ndoa. Hana mpango huo. Na wewe mwenyewe unajua kabisa mume wangu hana mpango wa kuniacha. Hata nikisema tuachane leo atalia kama mtoto mdogo. Lakini ndio hivyo, hicho kitu hakipo. Hata ukitaka ukijitahidi ufanyeje, hakipo. Hujisikii tena. Mwambie mwenzako hili sio jambo la kawaida. Mwambie tena mwenzako hili sio jambo la kawaida. Haleluya. Haleluya. Ukiendelea kusoma ile mistari, labda nikusomee tafsiri moja alafu ndipo utaelewa. Hebu ngoja nisome, ngoja nisome. Ngoja nisome tena. Hii sasa hebu tuione. Kuna mtu ananielewa? Sasa utauliza, okay, sasa mimi ninapotoa hilo tendo la ndoa lina faida gani kwangu? Lina faida za kila namna. Kuna baraka nyingi sana hapo. Na kitendo cha shetani kukuzuilia kwenye hilo eneo, maana yake amekuzuilia baraka nyingi sana. Amekuzuilia baraka nyingi sana. Na imefika mahali mke hayuko tayari kutoa hilo tendo la ndoa na mume na yeye hayuko tayari kulidai. Yaani hawa watu wanaishi kama vile tu kaka na dada. Na wanaona ni normal. Wanaona ni kawaida. Haya, ngoja kusoma hii mistari labda akili zetu zitakaa sawa sawa kidogo. Sawa. Okay, ngoja basi nikusomee tu kwenye hii tafsiri ya kawaida. Anasema hivi: mke hana mamlaka kabisa juu ya mwili wake. Hii ni Biblia ya kusoma kwa urahisi ya Kiswahili. Anasema mke hana mamlaka kabisa juu ya mwili wake, bali mume ana mamlaka juu ya mwili wa mkewe. Mume hana mamlaka kabisa juu ya mwili wake, Bali mke ana mamlaka juu ya mwili wa mumewe. Kwa hiyo ni dhambi pia kwa mwanaume, mke anapoonyesha nia ya kukupa wewe unapuuzia. Unataka kwenda kulitafuta mbali na mke wako. Tutayasema haya yote, tutaona. Anasema msinyimane, msinyimane miili yenu. Msinyimane miili yenu. Anasema lakini mnaweza kukubaliana, sikiliza, lakini mnaweza kukubaliana kutojamiiana kwa muda tu, ili mtumie muda huo katika maombi, kisha mkutane tena kwenye kujamiiana. Haleluya. Kisha mkutane tena wapi? Huko kwenye kujamiiana. Anasema ili shetani asiwajaribu kutokana na kushindwa kujizuia tamaa zenu. Anasema ninasema hivi ili kuwaruhusu mtengane kwa muda tu. Niwaruhusu mtengane kwa muda tu, lakini hii sio amri. Sikiliza sasa, sikiliza. Wengi hapa wanasema hilo Paulo amelisema sio amri. Anachosema sio amri ni hiki, ni hiki, ni hiki cha kwamba jamani, sikilizeni. Ninyi mmeoana, mmekuwa mwili huu mmoja, lakini sasa hebu tenganeni kidogo. Acheni haya mambo kwanza, tenganeni kidogo, mwende kwenye maombi, mrudi tena. Anasema hili ninalowaambia hili la kutengana kidogo hili sio la kwangu, yani sio la Mungu, wala sio amri Mungu aliyoitoa, ni mimi na washauri. Ndio maana mimi, ukiendelea kusoma kule chini, anasema ndio maana mimi ningependa mkae hivi hivi, msioe wala kuolewa. Mimi ningependa iwe hivyo. Sio amri, lakini ni ushauri. Kwa hiyo anatupa ushauri tupate muda wa kukaa kwenye maombi, tutengane kwa muda, alafu turudiane tena. Alafu turudiane tena, tukajiane tena. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu mkamilifu kabisa kwamba mwanamke alifanye hili jambo kwa uaminifu, alifanye hili jambo kwa uaminifu na lina baraka yake. Na hapa Mungu akikufungua kwenye hili eneo, na tutapata nafasi ya kuomba, tutapata nafasi ya kuomba. Na kwa sababu tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu. Hili jambo sio la watanionaje, watanielewaje, haiwezi kukusaidia chochote, kwa sababu hili ni tatizo ambalo linatusumbua wengi. Tumepita hapo, mimi na mke wangu tumepita hapo. Mke wangu hapa ni shahidi. Tukaamua tukasema hili jambo sio la kawaida, kwa nini iwe hivyo? Tukafanya kitu fulani ambacho na mimi na wewe nataka tukifanye. Mimi mwalimu ninakufundisha hapa, nimekuambia tumewahi kupita hapo. Sasa kwa nini na wewe usipite hapo? Kwa nini na wewe kisikukute hicho? Alafu uone ni kitu cha kawaida. Alafu uone kwamba no, hiki bwana nikifanya hivi nitaonekana kama sio wa kiroho. Wataniona kama vile mimi siko serious na Mungu. Ukinyamaza kimya maana yake hauko serious na Mungu. Ukinyamaza kimya maana yake hauko kiroho. Lakini unajua wazi kabisa kwamba hamu ya tendo la ndoa, kushiriki kumpa mume wako tendo la ndoa halipo. Na hata ukimpa unampa tu ni kwa sababu anataka, ngoja tu nifanyeje. Nalo ni zuri, Mungu akubariki. Hata tu kuwa tayari kumpa, si ndio eh? Hata kama ujisikii, ile tu kwamba okay, ngoja nimpe, tayari wewe uko kiroho, unafuata Biblia na Mungu anakubariki kwa hilo. Lakini halitakiwi kuwa hivi. Unatakiwa ulifanye na wewe, kwa sababu pia Mungu amekuumbia hiyo hisia kwamba na wewe unatakiwa ulifurahie tendo la ndoa. Haleluya. Sasa hapana, mume wangu hajui kulifanya, yani yeye akipanda ni kutu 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 kutu, dakika mbili amemaliza. Haya yanazungumzika. Haya yanazungumzika. Na kwa sababu hakuna kiumbe ambacho kinajijuaga kama mwanamke, hakuna. Sisi wanaume ndio hatujijuagi. Lakini hakuna kiumbe kinachojijua kama mwanamke. Ndio maana kuna mmoja akashauri akasema, wanaume msije mkafa kabla ya wakati wenu. Mko bize nimridhishe mwanamke, utakufa kabla ya wakati wako. Msikilize. Msikilize, yeye anajua. Yaani anaelewa kabisa kwamba mimi nikikaa staili ka hivi, yani hapo nafika safi kabisa.
Sasa wewe kukuruka vile unavyotaka wewe, weka miguu kwenye silingi bodi ukifikiri labda ndio unamridhisha. Huwezi kumridhisha kwa staili ya namna, anajijua. Ndio maana nimekueleza, nimesema haya yanazungumzika. Haleluya. Kwamba sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza mpenzi wangu. Wewe bwana ukipanda juu yangu ni dakika moja umemaliza. Sasa ili na mimi nifurahie, ebu kabla hujafanya hivyo, ebu fanya hivi. Umalizane na mimi alafu fanya na wewe vya kwako. Yanazungumzika kwa sababu unajijua. Yaani hapo wapendwa ndio wananiangalia kama vile hawanioni. Yaani kama vile haya mambo hayawahusu kabisa. Ikiwezekana anaweza hata akageuka akamwangalia mwenzake, vipi, labda huyu, lakini nafurahi sana tukifikaga hapo. Haleluya. Kwa sababu hapo ninasemaga hapa Roho Mtakatifu tumewakamata pazuri. Unajua Roho Mtakatifu akikukamata kwenye kona, alafu hutaki watu wajue kwamba ndo wewe. Unajua unajibaraguzaje? Mtumishi anaita, jamani mwenye tatizo hili na hili, unageuka unaangalia na nyuma. Lakini unajua kabisa ni mimi. Alafu mtu wa namna hii anakuaga hata anakuangalia mtumishi kwa bidii ili uone kama sio yeye huyu, anaelewa vizuri sana hii kumbe ndo yeye. Haleluya. Kwa nimekueleza, nimesema haya yanazungumzika. Kwa hiyo mwanamke Mungu amempa huu wajibu, na usipofanya hilo jambo kwa uaminifu, Mungu atakupiga kwa ajili ya hilo. Mungu atakupiga, utapoteza baraka zako nyingi. Ni lazima mwanamke utoe tendo la ndoa kwa mume wako, kitendo cha kukubali kuolewa na mume wako, kitendo cha kukubali kuolewa na mume wako, kubali kuolewa na mume wako. Nenda kwa Wayahudi. Ndio maana tunasema saizi tuna neema sana. Nenda ukaangalie ndoa za Wayahudi zilikuwaje. Sheria ilikuwa hivi, mwanaume akioa alafu mwanamke akakataa kumpa tendo la ndoa, yule mwanamke alikuwa anatakiwa kupigwa mpaka afe. Tendo la ndoa, amekataa kumpa mume wake tendo la ndoa, alitakiwa kupigwa hadi afe. Lakini huna mpango wa kumpiga hadi afe, mwandikie taraka, mpe, alafu mpeleke kwa mama yake, alafu mwambie yani mama anapata aibu kupitia huyo mtoto kwamba wewe mama ndio umesababisha huyu mtoto asiwe hivyo, kwa sababu wewe mama ulitakiwa umfundishe mtoto wako. Najua mnajitahidi saa hizi mnaweka na vile vikicheni party, lakini vile vikicheni party havina lolote la maana. Mama watu anaitisha kikicheni party wala hana mpango na binti yake. Yeye anachowaza ni zawadi atakazozipata yeye. Ndio maana tuko kwenye tuvikundi kundi tule, na wewe unaweka unasubiri zawadi watakazokuletea. Mtoto anakaa pale pembeni, kikundi cha kwanza ni cha kufa na kuzikana, zawadi kwa mama. Utafikiri yeye ndo anaolewa siku hiyo. Wala havisaidiagi chochote. Lakini pia hata ule kwingwi ambao tunamuita aseme, ataongea pale, lakini haya mambo ni mambo ambayo huyu mama alitakiwa kae na binti yake kumfundisha kwamba mwanangu, sikiliza, unaenda kwa mume wako, moja kati ya vitu ambavyo mume wako hatakiwi kunung'unika ni kuhusiana na tendo la ndoa. Pika ugali mbichi, yanazungumzika haya, lakini sio kukataa kumpa tendo la. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke anazuiliwa hapo asipokaa vizuri, na kwa sababu mwanamke, nimesema Mungu amempa mwanaume tamaa ya mwanaume iko nje. Tamaa ya mwanaume ni kwenye mwili, ni kwenye mwili, ni kwenye mwili. Tamaa ya mwanaume ni kwenye mwili, sio mahali pengine. Unisikilize, sikiliza. Ukiona mwanaume ameoa, yuko pale mbele ni harusi siku hiyo, fahamu kwamba kitu cha kwanza kilichomvutia kwa huyu mwanamke ni tendo la ndoa, cha kwanza. Na ndio maana tunatofautianaga sana. Wakati mwanamke kitu cha kwanza anawaza, yani nikienda kule nyumbani nitaweka maua mezani, yani huku nitaweka na vitambaa. Mwanaume hicho sio kitu chake cha kwanza. Kitu chake cha kwanza ni tendo la ndoa. Tunadanganyanaga sana humu kanisani.
Kwa nini? Kwa sababu tunataka tujionyeshe kwamba wa kiroho. Nasikia kamtumishi, mimi nimesimama nawafundisha vijana. Unapotaka kuoa usiangalie mwilini, usimwangalie huyu mwanamke mwilini, mwangalie rohoni. Yaani utafikiri kenyewe wala, lakini kumbe kitu cha kwanza kilichompeleka huyu mwanaume baadaye, cha kwanza kilichompeleka ni kwa sababu ya ile tamaa ya tendo la ndoa, tamaa ya ngono. Hiyo ndio ya kwanza, niamini mimi. Ngeukie mume wako kama umekaa naye hapa, mwambie baba nani, hivi ni kweli? Alafu unamuulizaga maswali. Bebe, hivi we baba nani ulinipendea nini? Si mnaulizaga hayo maswali? Hata mimi mke wangu ananiulizaga hivyo. Ulinipendea nini? Alafu sasa ili kujidai kama vile wewe umeokoka umepitiliza msalaba, yaani mimi niliona tu tabia yako. Muongo! Mwongo. Yaani anachotaka hapo ni akuonyeshe kwamba kama yeye hana tamaa yoyote. Sikiliza, mwanaume ameumbiwa tamaa. Na ndio maana kuna tamaa mbaya na tamaa nzuri. Kitu cha kwanza ambacho anakiona, yani ndio ile mmeingia hapa, unaimba hapa, jamaa amekaa huko anakupiga jicho. Yani ana vya kwake anavyoangalia kabla hajaja. Ile kabla hajaja kukwambia samani dada Upendo, nina maongezi. Kabla hajasema hilo, kitu cha kwanza alikuona wakati unapiga hapa step. Inawezekana yeye alicho tumiguu tu, sasa ila tule tumiguu tule. Ngono tu hiyo, wala sio kitu kingine, wala sio maombi hapo. Miguu, ngono, tendo la ndoa. Mwingine anatazama macho, mwingine anatazama kifua, mwingine anatazama tumakalio. Kila mtu ana cha kwake. Alafu sasa akishavutiwa na hivyo vimacho sasa ndipo sasa vinafuata sasa kufuatilia tabia. Yaani mpaka aje afuatilie tabia, kipo kilichomvutia kwanza ambacho ni ngono. Alafu baadaye sasa ndipo anasema ngoja nifuatilie na tabia. Je, atanifaa? Okay, ngoja nikuonyeshe hiki kwa mfano kwenye Biblia, labda utanielewa. Sikiliza. Sikiliza. Mfumo wa ndoa uko kama ilivyo mfumo kati ya, tunamaliza, uko kama vile mfumo ulivyo kati ya Kristo na kanisa. Wanaosoma Biblia wanajua. Haleluya. Anapozungumza mwanaume mtunze mume wako, mwanaume umtunze mke wako, anaeleza namna ambavyo Kristo alivyolipenda kanisa na kulitunza. Hivyo hivyo na wewe mwanaume mtunze mke wako. Angalia, Yesu ni kichwa cha kanisa na kanisa ni mwili wa Kristo. Tamaa ya Yesu, tamaa ya Yesu, tamaa ya Yesu ni mwili wako. Mwili wako huu wa kimwili. Tamaa ya Yesu ni mwili wako. Kwa sababu ukishaokoka huku rohoni hakunaga shida huku. Yesu anataka mwili wako autumie. Ndio maana Biblia inasemaje? Biblia inatuambiaje? Kwenye ile Warumi 12 ule mstari wa kwanza anazungumza habari ya kuitoa miili yetu. Anasema hivi, sikiliza ili uelewe tamaa ya Kristo ni nini kwenye mwili, au tamaa ya Mungu ni nini kwetu sisi. Kwetu sisi utaniambia tamaa ya Mungu ni roho yako. No! Kwa sababu roho yako alishaiumba hivyo, iko kama yeye. Unapookoka hiyo hiyo kitu anaileta huko ndani uwe kama yeye, kwa mfano wake. Hawezi kuendelea kukitamani kitu ambacho yeye anacho. Mungu anatamani mwili wako kwa sababu hana mwili. Na Mungu ili mapenzi yatimizwe huku duniani anahitaji kiumbe chenye mwili. Ndio maana wewe ni muhimu sana machoni pa Bwana ukiwa na mwili wako kuliko ukiwa umekufa. Ukifa umemaliza shughuli yako duniani. Mungu hana mpango na wewe tena duniani ukifa. Ndio maana unapojinyonga na kujiua hawaelewaki hawa watu. Bora nife nikapumzike. Huendi kupumzika kokote. Unapojiua unatenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unamkatishia Mungu mpango aliokuwa nao dhidi ya mwili.
Sasa Mungu anautaka mwili wako utumie ukiwa duniani. Sasa wewe unapoamua kuufisha mwili haraka haraka, kwa sababu roho haifagi kwa sumu, si unafahamu? Kinachokufa ni mwili. Unapoufisha mwili, Mungu anakasirika. Anasema mimi nimekupa huu mwili unitumikie duniani kwa 1 2 3. Na kwa sababu kwenye kumtumikia Mungu kwa miili yetu, kuna wakati tunamtumikia kwa kujua au kwa kuto. Utashangaa tutakapoenda mbinguni, kuna watu watakapokuja, mimi niliokoka kwa ajili yako. Utaniambia uliokokaje? Mbona mimi sijawahi kuhubiri Injili? Atakwambia no, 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 no. Yaani nilipokuona tu ulivyokuwa unavaa na kupendeza, nikavutiwa na wewe, na mimi nikatamani niwe na Yesu kama wa kwako. Mwili wako umehubiri tayari bila we kujua. Sasa huwa mwili wako, alafu ufikiri Mungu atakufurahia, utaenda kupumzika mbinguni. Uendi mbinguni, unaenda jehanamu life. Tena jehanamu first class. Haleluya. Kwa hiyo tamaa ya Kristo ni miili. Ndio maana anasema hivi, soma na mimi hapa Warumi 12 ule mstari wa kwanza, anasema basi ndugu zangu nawasihi, yani nawaomba. Kusii ni kule kuomba kwa kubembeleza. Haleluya. Kuomba kwa kurudia rudia, kwa kubembeleza. Anasema kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hasemi toeni roho zenu ziwe dhabihu, kwa sababu wewe huna roho ya kumpa Mungu ili Mungu afurahi. Huna. Kwa sababu roho ulionayo ndani yako ni ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Lakini una uwezo wa kufanya chochote na mwili ambao Mungu amekupa. Anasema itoeni iwe dhabihu, yani iwe sadaka ya kuteketezwa iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa kuna mistari mingine huku ndani tutaisoma, sio leo, inayoonyesha namna ambavyo Mungu anajali na kuipenda na kuhitaji miili yetu. The same. Mwanaume yeye ni kichwa cha mke. Narudia. Ni vile vile mwanaume ni kichwa na mwanamke ni mwili wa kichwa wa mume. Na tamaa ya mume ni mwili wa mke wake. Ndio maana ukiwa kwenye ndoa lazima ujifunze kuutunza mwili wako. Sikiliza, kwa mwanaume ili ahitaji tendo la ndoa kutoka kwako, ni lazima kuna kitu fulani avutiwe kwenye mwili wako. Hajavutiwa nacho, hawezi kusimamisha ili alipate tendo la ndoa kwako. Haiwezekani. Mwanaume hata siku moja hawezi kupata hisia ya tendo la ndoa eti kwa sababu amekaa ametafakari. Anasema huyu ni mwana maombi, anaomba huyu. Yani, alafu hisia ya tendo la ndoa ikainuka. Haipogo hiyo. Haipo. Yaani ni lazima aangalie ka kitu fulani kwenye mwili wako katakakompa hamasa ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume wake ni mwili. Ndio maana Biblia inasema usimnyime mume wako mwili, hajasema roho yako. Na ndio maana Mungu anamfanya huyu mwanamke na mwanaume. Huyu mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mume wake, watakuwa mwili. Wanaambatana, wanaunganishwa kwenye mwili kwanza, rohoni kunafuata baadaye. Narudia tena, tafuta mwanaume yoyote, muulize. Kitu cha kwanza ni kwamba alitazama, alafu akaona, akavutiwa na kitu fulani kwako kwenye mwili, sio rohoni, kwenye mwili. Alipokiona hicho kwenye mwili, baadaye sasa anaona ise huyu atanifaa. Alafu baadaye anasema no, ngoja niangalie na tabia. Alafu anafuata sasa kwenda kufuatilia tabia. Unafuatiliaga tabia kwa mtu ambaye huna mpango naye ili upate kitu gani? Haya, nitazame. Nitazame. Adam anatuonyesha hiki kitu ninachokisema. Angalia. Mungu anamleta Eva. Ile Adam anapoamka, sifa alizoanza kuzisema Adam kwa Eva ni za mwilini, sio za ndani. Ile analetewa tu, huyu ndio mwenyewe, nyama katika nyama yangu, mwili huo, mfupa katika mfupa wangu. Hasemi roho katika roho yangu, hasemi nafsi katika nafsi yangu. Aliporidhika kwenye hilo, baadaye sasa ndo anaanza kufuatilia tabia.
Wala hakuuliza pale, Mungu huyu uliyeniletea tabia yake ikoje? Yaani mfupa katika mfupa wangu. Yaani hapa manake ndio hilo nasema icheki jicho, mtoto jicho jicho, jicho kama nyanya chungu. Yeah! Alafu baadaye wanakuambia uwe makini na huyo, huyo ameoza. Sasa sawa bwana. Lakini huku ndani nasema ningempata. Angalia, amekaa naye, amelala naye, ameshiriki. Huyu mwanamke ameharibu. Mungu anapokuja kuuliza kwenye sura ya 3, Adamu, mbona unakimbia? Umekula tunda wewe? Nani amekwambia uko uchi? Ndipo sasa anageukia sasa, baba, tabia ya huyu mwanamke sio nzuri kabisa. Lakini mara ya kwanza ya kusema hicho, kwa sababu hiyo sio tamaa ya kwanza ya mwanaume. Haleluya. Unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa? Unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa? Kwa hiyo tamaa ya kwanza ya mume wako, ndivyo ulivyoitwa, ni mwili wako. Ni mwili wako. Kwa lazima pia ujifunze namna ya kutunza mwili wako kwa ajili ya mume wako, sio kwa ajili ya wanaume walioko mtaani. Kwa ajili ya mume. Kwani ukiwa nyumbani ni muda gani mume wako huwa anakuangaliaga sana? Mwanaume yoyote ambaye amependa kitu kwa mwanamke, nataka nikuonyeshe kitu. Yaani muda wote unataka kwenda kuoga, umevua nguo pale, lazima aangalie. Huku ndani anasema yeah. Ukiona mwanaume hana mpango na wewe, ukipita hapa uchi hana shida, ukipita hapa umevaa yuko busy tu na mambo yake, kuna shida. Na ndio hayo ambayo tutakuja kuyasema pia. Haleluya. Tutakuja kuyasema pia kwa mwanamke. Kwa hiyo hekima ya kwanza mwanamke anayotakiwa kujua, anatakiwa ajue wito wake wa kwanza ni kutoa tendo la ndoa. Na tendo la ndoa tunalitoa mwilini, sio rohoni, mwilini. Ni la lazima. Kwa hiyo tengeneza mwili wako. Oga vizuri kwa ajili ya mume wako. Pakaa vizuri kwa ajili ya mume wako. Kuna mtu mmoja akasema, kuwa kahaba kwa mume wako. Yaani jipitishe kwa mume wako kadri utakavyoweza. Sio kwa wanaume wengine. Ukitoka huko nje, wewe ni mtakatifu, hujui chochote. Hujui hayo mambo wewe. Hujui. Lakini ukishafika nyumbani, wewe ni kungwi, sarakasi piga vyovyote unavyoweza. Ni baraka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukitoka huko hata ukikuta wengine wanayazungumzia hayo mambo, kasirika, sema mambo yenyewe ya kijinga. Kwani hapa duniani si hatapita hayo, ya nini hayo? Lakini kumbe ulikuwa unasikiliza kwa mbali. Si unajuaga nyie mkiwa sokoni mna vimaneno vyenu. We, yani mwanaume ukimfanyia hivi unasikiliza afu unakemea. Mshindwe kwa jina la Yesu. Hayo mambo ndio tumekuja kuyafanya hapa duniani. Alafu ukiondoka unatembea nako. Sema leo baba Dani akija naanza naka. Sio dhambi. Alafu utaelewa nini kitakachofuata. Utaelewa, nitakusemesha nini ambacho hili linapofanyika vizuri, unapoutoa mwili wako vizuri, utaelewa baraka za namna gani zinapita hapo, baraka za kiuchumi zinapitaje, na mambo mengine mazuri yanapitaje pitaje hapo. Naomba usimame. Kwa hiyo tutapata nafasi kesho ya kuomba hapa. Naomba kila mtu ajiandae kwa ajili ya hilo. Hatutaki hiki kitu kiendelee kutokea. Ndio maana nikasema mimi nawashukuru sana, nawapongeza sana hao watumishi wa Mungu. Haya masemina wanapotualika wanatupa muda mrefu taarifa. Sawa, zinatokeaga taarifa zingine za dharura, leo unaambiwa kesho kutokana na dharura iliyopo. Lakini hawa mara nyingi sana hawafanyi hivyo. Manake uwe na uhakika hivi, baba tuko umetupa taarifa hii, tumekaa kama toka mwezi wa pili, toka mwezi wa pili. Manake toka huo mwezi wa pili, kumbuka huku ndani ya mioyo yetu tunamuomba Mungu. Mungu, hivi hawa watu wa Makambako NLC wanahitaji kitu gani? Huwa hatusemi ngoja tukafundishe semina ya ndoa.
Ngoja fuatilia. Kuna maeneo mengine tumefundisha ndoa, hatujafundisha hivi. Lakini kwa nini tunakileta hiki hapa? Ni kwa sababu Mungu anatujua kuliko sisi tunavyofikiri tunajijua. Na Mungu anataka atusaidie. Na kwa sababu tunazungumza habari ya ndoa, hebu twende tuguse hayo mambo muhimu na ya msingi. Heshima ya mwanamke inaanzia hapo hapo. Je, ana uwezo wa kuofa hiki kitu kwa mume wake? Nenda hata mahakamani. Nenda mahakamani. Mwanaume akienda mahakamani akashtaki akasema mke wangu hajanipikia chakula nyumbani huu mwezi wa 3, mahakimu watawatafuta namna ya kuambia mrudi mwende mkarekebishe hilo. Hawavunji ndoa ovyo ovyo. Usifikiri ukienda mahakamani kwa sababu unataka ndoa ivunjike basi inavunjika. Haivunjikagi hivyo. Kama kuna hakimu hapa atakubaliana na mimi ninachosema. Hazivunjika, vinginevyo zingekuwa zimevunjika nyingi. Watawarudisha, hebu nendeni. Lakini ukienda mahakamani ukasema hajanipa tendo la ndoa kwa miezi 3, kisheria haujampa mume wako tendo la ndoa kwa miezi 3, au sasa ni wanadamu wa kimwili kabisa, wanasema hapo maana yake ni ndoa haipo, inavunjwa vizuri kabisa, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Lakini huyu mwanamke akasema mume wangu hajashiriki na mimi tendo la ndoa miezi 3. Nakwambia tafuta, mimi hawa ni watu wengine, ni watoto wetu tunawalea, mke wangu anafahamu. Kwa kuna maswali mimi huwa nawaulizaga ya kisheria, nijue nifananishe na Biblia ikoje. Wanasema inawezekana mwanaume hawezi kufanya ili tendo la ndoa kwa sababu ana stress. Anaambia mume wako inawezekana ana stress, hebu kaa naye, jaribu kumtuliza vizuri akili yake. Inawezekana ni stress na nini, mwanaume ana mambo mengi na hivi na hivi. Watamsemesha maneno mengi pale, ndoa haivunjwi. Niamini mimi ninachokuambia. Lakini huyu mwanaume akitoa hilo shtaka, naye mwanamke kuna mashtaka akiyapeleka, hiyo ndoa inavunjwa haraka sana. Inavunjwa haraka sana mwanamke akiyapeleka, lakini sio hilo. Sijui la chakula. Mwanaume akipeleka hii kisheria, usipompa mume wako tendo la ndoa miezi 3, hiyo ndoa haipo, wanasema. Kwa hiyo kumbe hata kimwili kinachothibitisha ndoa ni tendo la ndoa. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa. Bwana Yesu amebarikiwa. Bwana Yesu amebarikiwa. Ninajua inawezekana huyu mwanaume ninayemzungumzia hapa unaenda, ndio maana kuna mwingine umetulia unaniangalia kama unioni, unasema laiti ungemjua mume wangu alivyo, hata ungekuwa wewe mtumishi ndio mimi usingempa. Mwanaume mkorofi sana yule. Takusemesha utayaona haya mambo yote huko, alafu uelewe. Haleluya. Mwanamke hautakiwi kumpa mwanaume tendo la ndoa kwa sababu amekuwa mzuri kwako. Mpe tendo la ndoa kwa sababu ni wajibu wako. Kumbuka nimesema, na mwanaume tutasema na wewe hekima yako. Tutaeleza na wewe hekima yako ambayo hutakiwi na wewe kuyafanya kwa huyu mke wako. Ni hekima hizi ambazo Mungu anatupa. Haleluya. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo eneo mojawapo la kwanza muhimu, hekima ya kwanza sasa, ukishajua ndipo sasa yanafuata maarifa kwamba okay, natakiwa nimpe mume wangu tendo la ndoa bila kujali ni mbaya kiasi gani, natakiwa nimpe tendo la ndoa. Ili tendo lina uwezo wa kubadilisha mambo mengi, lina uwezo wa kubadilisha tabia ya mtu kama ulikuwa hujui. Kama Biblia inasema mtu anapozini na kahaba anafungwa na huyo kahaba, si ndio? Maana yake ni kwamba kuna roho za kikahaba ambazo zinahamia kwa huyu mwanaume, kuna maroho anafungwa nayo. Kwa hiyo the same. Na huyu anafungwaje na kahaba? Kupitia tendo la ndoa. Kupitia tendo la ndoa anafungwa hapo. Anafungwa hapo. Ndio maana mwanamke kupitia tendo la ndoa kuna kitu ambacho unakiachilia.
Utayasema nimesema, kuna kitu cha kiroho ambacho ni muhimu sana, unakiachilia, kinaenda kwenye ubongo wa mwanaume, kinamwagwa kama sumu kwenye ubongo wa mwanaume, ambacho ni muhimu sana. Na kwa sababu tumejifunza kuombea akili ya mwanaume kwa pamoja na maombi ambayo unamuombea mume wako, lakini na tendo la ndoa. Sasa hutakiwi kulitoa hilo tendo la ndoa ukiwa umejifunga funga huku ndani, una hasira, unampa tu kwa sababu ni mume wangu. Utakapojifunza hili jambo, hili jambo litakufungulia vitu vingi vizuri na litaleta mabadiliko kwa huyu mume wako. Ni la kiroho zaidi kuliko kimwili. Sasa la pili linalofuata ndo maarifa. Sasa nampa mume wangu mwili, nampaje? Nafanyeje? Niboreshe hili eneo, nafanyeje? Nimvutie mume wangu. Hiyo ndio kazi yako. Yaani hiyo ndio kazi yako, nimvutie mume wangu, alitake hili tendo la ndoa. Alitake tendo la ndoa kwangu, sio mahali pengine popote. Nafanyeje? Naliboreshaje? Nafanya. Hayo ni maarifa. Sasa maombi ni pale ambapo nasema Mungu nifundishe hii hekima, Mungu nifundishe hii hekima, nipe maarifa. Nimepata hii hekima, cha kwanza ni mwili wangu. Kama Kristo alivyosema ni utoe mwili wangu uwe sadaka dhabihu, vile vile mwili wa mwanamke ni sadaka, ni dhabihu kwa mume wake, ni dhabihu. Kwa una uwezo wa kutoa mwili wako kwa mume wako kama sadaka, kama dhabihu takatifu itakayompendeza huyu mwanaume. Anasema huo ndio wito wako uliopewa mwanamke mmoja wapo. Sasa hivi vingine vyote tutatakiwa kufanya, sijui kumliwaza mwanaume. Nimekuambia haya yote yamekuja baada ya dhambi, lakini ilikuwa sio original intent kwamba nimpeleke ili aondokane na huzuni mwanaume, au mwanaume ametingwa na kazi, nimpeleke mwanamke amsaidie kwenye kazi. Hiyo haikuwa original intent, haikuwa kusudi mama la Mungu. Haya yamekuja baada ya dhambi. Kwa la kwanza nimekueleza, Mungu anamleta mwanamke ili atoe ofa ya tendo la ndoa kwa mume. Hilo la kwanza. Yako na mengine, lakini hilo la kwanza nataka ulijue. Inamisha kichwa chako chini, funika macho yako. Moja kati ya maeneo ambayo unataka kumrudia Mungu kwenye eneo lolote, Biblia inatuambia tafakari njia zako. Tafakari njia zako. Shetani amepaharibu hapa mtu wa Mungu, amepaharibu, na watoto wa Mungu hatujui. Na kwa staili hii ameharibu watoto wetu, ameharibu familia, ameharibu uchumi. Kwa sababu kuna namna ambavyo shetani ameingilia kati kwenye hili tendo la ndoa. Mwanamke leo hampi huyu mwanaume tendo la ndoa, hampi huyu mwanaume tendo la ndoa, lakini kuna mzimu ambao unapata nafasi ya kupata hilo tendo la ndoa badala ya mume wake. Vile vile mwanaume naye hapokei hili tendo la ndoa kutoka kwa mume wake. Lipo limzimu ambalo lina ofa hilo tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta mwanamke hajisikii kumpa tendo la ndoa mume wake, na anaona ni kawaida, yani ni kitu cha kimwili, kwa sababu tumeshaona tendo la ndoa ni la kimwili, halina madhara yoyote kiroho. Sasa kaa na hayo mamizimu, ndipo utakapoelewa umuhimu wa hilo tendo la ndoa kwao. Umuhimu wa hilo tendo la ndoa kwao. Tulishapata nafasi ya kulisema hapa semina iliyopita. Tulisema. Kwa Roho Mtakatifu akusaidie. Tafakari njia zako, alafu uone kwamba unahitaji kurudi. Haleluya. Sema haya maneno, sema asante Yesu kwa sababu unaiponya ndoa yangu. Ninatubu e Bwana, umenipa ndoa, lakini sijaruhusu ndoa hii ipitishe ulichokikusudia. Nisaidie Roho Mtakatifu, kuanzia sasa nakubali ndoa yangu ipitishe ulichokikusudia. Ninakubali, ninakubali kwamba huu ni wito wangu ulionipa Mungu. Nisaidie kwa utukufu wa jina lako. Amen. Baba, katika jina lako takatifu ninasema asante kwa ajili ya kina baba hawa na kina mama hawa. Asante kwa ajili ya hizi ndoa ambazo Mungu unaziganga. Mungu, wewe ni wa ajabu tena ni mwaminifu. Tusaidie Roho Mtakatifu.
Tusaidie Mungu uliye hai. Tunahitaji kupona hapa. Tunahitaji ndoa zetu zipone. Umesema vinginevyo watoto wenu wasingekuwa safi, lakini sasa ni safi. Wametakaswa kupitia huyu mwanamke, wametakaswa kupitia huyu mwanaume. Mungu, tufundishe nasi tutajifunza kwa utukufu wa jina lako. Leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza ambapo Mungu kuna kitu unakiumba ndani yetu. Kwenye uumbaji siku ya kwanza ulisema iwe nuru, na sisi leo kuna nuru tumeipata. Kwa nuru hii tusaidie kutembea kwa ushindi. Kwa nuru hii tusaidie kutembea kwa uaminifu, sawa sawa na mapenzi na makusudi yaliyo katika jina lako. Ninakubariki Kristo, kwa kuwa ulikufa kwa ajili yetu ili tufurahie maisha tukiwa duniani. Asante kwa sababu yule mnyang'anyi Ibilisi Shetani hana nafasi tena kwetu. Hata nyang'anya tena hivi vitu vizuri ambavyo Mungu umetupa kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kesho. Siache.